Ya, baada hapo nitakuja kuseti, nitaseti hii kitu kwenye de-esser, nitaweka de-esser, nitatumia de-esser hii hapa, nitashusha huku nasikiliza, twende.
Araundi hii nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa, wengine walinichoresha.
Sasa hapa kwenye FX yetu huku tunatakiwa tucheze nayo kwa umakini, isiwe kubwa sana mpaka ikaleta usumbufu. Kwa hiyo nitapunguza, nitaweka as 14. Pia nitarudi tena katika lile lile faili la FX kwa ajili ya kwenda kuweka compressor ile ya Cubase kwa ajili ya kufanya reverb isiwe inarudi bila mpangilio. Kwa hiyo nitakuja katika group number 1, nitaweka hii kidogo. Yes.
Araundi hii nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa, wengine walinichoresha, walinipa ma pressure, kwa sasa na enjoy maisha. Araundi hii nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa, wengine walinichoresha, walinipa ma pressure, kwa sasa na enjoy maisha. Araundi hii nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa, wengine walinichoresha, walinipa ma pressure, kwa sasa na enjoy maisha.
Nadhani unasikia vocal, unaisikia vocal unaielewa na unaisikia. Sikilize hapa napo.
Bebu siniache bachela, eti kisa sina hela, mwenzako ndapoteza dira, tena sio masihara. Haki ya Mungu kwako mi nimefika, hata kwa bunduki siwezi banduka. Haki ya Mungu kwako mi nimefika,
Sawa, sasa ngoja tu mix chorus. Kipande hichi hapa kinaliaje hichi?
kwako mi nimefika.
Hapa kikavu kabisa.
Haki ya Mungu kwako mi nimefika. Haki ya Mungu kwako,
Sasa hichi naenda kuweka group namba 2. Nachukua zote naweka bwana. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika akaunti ya Mofenga 2016, producer ambaye anapatikana pande za Msowero, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Nitakuja katika hili group langu hili nitakuja kulichokoza tena. Hapa mixing sijamaliza kwa sababu huku FX bado sijamaliza kuziweka, kuna mavitu mengi ya kuweka, na hapa baadaye kuna vitu vingi vya kupunguza na kuongeza, kwa sababu unapokuja kufanya mastering kuna baadhi ya vitu vitakuwa vipungue na baadhi ya vitu vitakuwa vifanyaje viongezeke. Kwa hiyo hili group langu nita copy, nitabonyeza cut na C, cut na C, pap. Nitakuja katika group namba 2 hapa, nitabonyeza cut na V, na maana nimepaste. Sasa hapa kitu gani nakuja kupunguza? Hapa nitapunguza C4. Hapa nitapunguza flanger. Napunguza flanger, naweka image kwa ajili ya zile vocal kule zipo katika wingi. Kwa hiyo nataka zitawanyike ziwe hivi. Alafu nitashusha ili group kwa sababu sitaki panic. Alafu pia kitu gani nitapunguza? Hapa nitapunguza C4, nitaweka reverb. Kwa nini napunguza C4 na kuweka reverb? Kwa sababu nitashusha hii threshold mpaka kwenye 12, mpaka hapa 14. Alafu nitacheza na hii reverb time, nitaiongeza kidogo, pia delay, alafu nitacheza na room size, high cut, low cut. Sasa tuende tukasikilize huku tunachezea hii reverb yetu.
haki ya Mungu kwako mi nimefika. Poleni wanafiki mnaokasirika. Haki ya Mungu kwako mi nimefika. Haki ya Mungu kwako mi nimefika. Poleni wanafiki mnaokasirika.
Nadhani unasikia nini kinaendelea. Yeah.
Vitu vinavyoendelea, na usikose kutoa comment yako, maoni yako, na kwa ushauri zaidi. Kama unahitaji kufanywa mixing and mastering, pia unahitaji kuelekezwa mambo ya kumix vocal, unahitaji kuelekezwa jinsi gani ya kutumia plug kuanzia mwanzo wa plug mpaka mwisho wa plug. Simple sana, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki Mofenga Mtumbadi aka Jini Mofenga Narana. Ni cheki katika namba zangu hizo hapo chini, tuongee, tusaidiane. Sisi wote ni maproducer ambao tunatokea chini, na wanangu sana wa mkoa wa Morogoro, wanangu wa Kiberenge, wanangu wa Gairo mjini, wanangu wa Dodoma, wanangu wa Morogoro, wanangu wa Dakawa, Kilosa, Kimamba, Msowero, Mvumi na sehemu zote ambazo zimetuzunguka. Wanangu wote ambao mnanifuatilia katika akaunti yangu, msisahau kusubscribe jamani, kushare na kucomment ili wengine wapate kupata hizi video. Sasa sawa, tushafanya hivi tukabalance beat na vocal ili tuwezekane kufanya. Hapa tunafanya tu yani chap chap ile, ila mixing za unyama kabisa pia zinapatikana. Ila ukifanya hivi pia unaweza kufanya mixing nzuri na mixing kukusaidia. Tusikilize.
Yeah. Chubby boy, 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 yeah. Around hii nahisi kama nimebahatisha.
Ya sawa, sasa tu tukatengeneze FX ya delay. Hii napenda sana kutumia H delay. Ya hapo nitakusanya hapa, nitapunguza hapa, nitaweka pigi, alafu nitaweka moja ya mbili. Ya kwa hiyo itakuwa 25 ya 29. Nitakuja hapa nitaweka hii, nitawasha hii delay.
Nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa. Wengine walinichoresha, walinipa ma pressure. Kwa sasa na enjoy my. Nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa. Wengine walinichoresha, walinipa ma pressure. Kwa sasa na enjoy maisha. Oh, mapenzi ni ya watu wawili, akija watatu atatuharibia wetu utaratibu. Bebu siniache bachela, eti kisa sina hela, mwenzako ntapoteza dira, tena sio masihara. Haki ya Mungu kwako mi nimefika.
Sasa tufanye mastering ya mchongo tu ya chap chap kwa haraka, lakini sio ya mchongo, inasaidia na inafanya vizuri. Ya nitakuja nitaweka Maserati. Nitaweka Maserati. Maserati bwana, ukishaweka haina mambo mengi sana kama unavyoona na kuonesha hizi preset zake. Mimi nitakuja nitaweka master. Tusikilize
Nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa. Wengine walinichoresha.
hapo sasa, ndio katika spika zako utapogundua kwamba kipi kimezidi, kipi kimepungua. Kwa hiyo mimi naona hapa kama vocal yangu inachapa hivi. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika 5000. Nitaandika 5000. Utasikiliza.
Nahisi kama nimebahatisha kumpata baby Mona Lisa. Wengine walinichoresha, walinipa ma pressure. Kwa sasa na enjoy maisha. Oh, mapenzi ni ya watu wawili, akija watatu atatuharibia wetu utaratibu. Bebu siniache bachela, eti kisa sina hela,
Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sina mengi sana ya kuongea. Nisome kama Mofenga Mtumbadi kutoka pande za Kilosa, mkoa wa Morogoro, toto la Msowero, toto la Mzee Mofati, familia ya Mofati, Mofenga. Kama wengi hamnijui kwa jina kamili, naitwa Juma Mofati. Waweza kawa unanifuatilia, waweza kusema huyu mshikaji mbona kama anamjua mjua hivi. Ndo mimi mwanangu, kama unanijua nini, ndo mimi hapa harakati zinafanya nini. Tusapotiane tuwezekane kufika mbali. Yaani sipendi sana kuwaangusha wanangu unapokuwa nawaelekeza. Fanya kile ambacho unachokiweza, kama hicho unaona kinakufaa basi nawe fanya, ili iwezekana kesho na kesho kutwa ukaja ukanishukuru, ukaleta shukrani zako hapa, bwana ndugu yangu, kile bwana hivi na hivi nimekiona, japokuwa kuna sehemu kule mbaya mbaya, ila nimejiongezea mwenyewe kidogo. Inakuwa jambo la alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yeah, bye bye. Sikiliza, kula chuma hicho.
mwenzako ntapoteza dira, tena sio masihara.
Haki ya Mungu kwako mi nimefika, hata kwa.